Kwa mtazamo wako, unafikiri mitandao ya kijamii inaathiri vipi afya ya akili ya mwanamke kwa jamii hii ya leo tuliyokuwa nayo?
Asili ya mwanamke ni kiumbe aliyeumbwa emotional, ni kiumbe wa hisia kuliko mwanaume. Kwa hiyo sasa mwanaume anapojikompea na mwanamke na mwanaume mwingine aliyemuona kama ana mali au amemshinda kwenye mtandao, inamsumbua, lakini impact yake sio kiivo. Mwanamke yeye anaibeba, anatambaa nayo, anaanza kuwaza, anaanza kujiuliza, anakaa nayo wiki, mwezi, anaanza kujikakamua kuishi maisha kama yule, kwa sababu yuko emotional. Fashion yoyote ikija kwenye mitandao, wanaoiga kwa haraka ni wanawake, iwe ya kuvaa, iwe ya nywele, iwe ya nini, yani ikitokea tu ghafla tayari, yani provided ana simu, awe Mashati Mkuu Rombo, awe Tandahimba, awe Old Moshi, Mowo, awe kokote, yani provided ana simu, quick anaiga. Kinapoigwa ambacho sicho positive, kundi kubwa la kuyumba na hiyo lo wimbi ni wanawake. Kwa ziko athari nyingi sana kwa akina mama ambazo wanaweza wakakutana nazo kwa sababu tu ya mitandao. In fact na wao pia ndio wanaongoza kwa kuwa huko wengi. Unajua wanaume wengi sana si wanalalamika. Yaani zamani walikuwa wanakuomba umpe hichi, umpe hichi, nywele, saluni, sasa hivi mnunulie simu, mnunulie simu, data, nipe data. Yaani vitu vingine vyote utanisamee, lakini data, mtandao, simu na simu iwe.
Nisikose kwenye simu yangu.
In fact sasa hivi mzazi mwenye kibinti kidogo, uambiwe anachukua simu ambayo ina nani kiswaswadu, mtoto hakuelewi, wa kike hakuelewi.
Unafikiri kwa nini?
Anataka kuona dunia inaendeleaje na wengine wanaendeleaje. Yes.
Okay, pengine ni dalili zipi zinaweza kuonyesha kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii yameanza kuathiri afya ya akili ya mwanamke au ya mtu yoyote?
Moja, muda. Muda. Ukitaka kujua kwanza umeanza kupata shida. Okay, labda niseme hivi. Kuna kitu kinaitwa digital addiction. Ni uraibu wa mitandao au uraibu wa teknolojia. Sasa watu wengi huwa wanauliza, Dr. Mauki, nitajuaje mimi nimeanza kuwa mraibu wa simu? Wanaambia vitu vifuatavyo ukiviona, jua aidha umeshakuwa mraibu au ndio unaenda kwenye uraibu. Namba moja, ukiamka asubuhi kitu cha kwanza kutaka kukigusa kama ni simu, wewe ndio unaondoka hivyo huko. Kitu cha kwanza kutaka, kuna mwingine akifika kitu cha kwanza akitoka tu kitandani anakunja miguu anataka asali. Kitu cha kwanza wewe unapapasa simu hivi. Yaani ukishaigusa ni kama umeconnect na uhai. Sasa, naishi, kumbe niko hai.
Lakini doctor, sinaweza kuishika tu kama nataka kuangalia saa.
Sasa kwa nini Sasa nini kinaanza kwanza kwenye simu? Pale ambapo simu inapoisha charge, unakuwa unrest. Yaani unakuwa kama moyo unataka kutoka hivi.
Kama mgonjwa.
Yaani ukiona charge inaisha unachanganyikiwa, unapata shida. Namba tatu, kama huwezi kuishi bila data. Yaani data ikiisha lazima iongezwe, lazima. Sio kwamba unaitumia mradi tu una uhakika kwamba data ipo. Yaani na network. Zamani ilikuwa watu wakienda kwa nyumba mtu anauliza jamani naomba maji. Sasa hivi watu wanauliza kuna wifi. Unaona? Yaani wifi imekuwa ina thamani kuliko hata maji ya kunywa. Unaona? Hata watoto wanakuja nyumbani wanauliza, please can I have water? Sasa hivi uncle, is there wifi? Kukiwa hamna wifi, wazazi wengi ama mwambie watoto wangu waende kwa babu, wanasema hawaendi. Kwa nini? Kwa babu hamna wifi. Kwa watoto wanataka kwenda sehemu yenye wifi. Jambo la nne, ukitaka kujua uko kwenye uraibu, unapoona au kuhisi umepigiwa au kuna mtu kakutumia message. Yaani umekaa tu hivi unahisi unagusa simu yako. Yaani ndani yako kuna kitu kinakwambia umepigiwa au umetumia message, umepigiwa. Na kuna wengine naongea mpaka sio tu anahisi, anasikia. Yaani kama anasikia ti, ti, yaani kama anasikia lakini na akifanya hivi hakuna, hakuna, hakuna. Na ya mwisho ni kwa muda gani uko tayari kukaa mbali na simu yako? Kwa muda gani uko tayari kukaa mbali na simu yako? Kama huwezi kukaa mbali na simu yako kwa muda mrefu, lazima ukae nayo karibu, uiguse uiangalie, kaa kidogo uiguse uiangalie, kaa kidogo uiguse uiangalie, wewe unaenda au tayari umeshakuwa mraibu wa simu.
Tukiwa tumebakia hapo hapo daktari, pengine ni mipaka gani ambayo mwanamke anatakiwa sasa ajiwekee ili aweze kukaa mbali na hiyo mitandao ya kijamii?
Moja, uwe tayari kukaa mbali na simu. Kuna vitu ukitaka kufanya kwa kuweka akili yako, yani ukitaka kuconcentrate, ukitaka kuweka focus, uwe na uhakika simu yako unatakiwa iwe mbali. Ukiona hilo linakushinda, una janga.
Kwa hiyo whether tutaiweka kwenye pochi, na huwa tunasema unapokuwa kwenye mkutano au maongezi ya mtu ambayo ni serious, simu yako haitakiwi kuwa karibu, sio tu mezani isionekane, sio tu mezani isionekane.
Kwa nini isionekane?
Kwa sababu focus yako inaondoka kwenye kile kitu mnachokiongea, inakwenda kwenye simu. Maana yake ukisikia imeita utaenda kwenye simu. Na kama hichi kitu, imagine kwa nini mtu akienda kwenye interview hashiki simu mkononi? Maana yake interview ni Ni muhimu.
muhimu.
Sasa mimi naongea na wewe, umeniambia naomba nipate dakika zako 10 Mauki, alafu naongea nimeshika simu yangu, alafu nakwambia samahani, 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 kwa nipokelee huyu. Maana yake maongezi yako wewe na mimi hayana maana.
Hayana maana.
Kaka Chris, unafikiri kwa nini wanaume wengi hawapendi kutoka outing na wake zao?
Culture ya Kiafrika inawafanya mwanamume kuwa nje ya nyumbani mwenyewe. Inahitaji wanandoa walioamua kwa dhati kuweza kuwa na mitoko yao wenyewe, tunaita quality time. Na ni muhimu sana sana kwenye kuilea ndoa. Kwa lazima kila mwanamume afahamu kabisa kwamba pamoja na kwamba ni utamaduni, baba yangu sikumuona anafanya hivyo, babu yangu sikumuona anatoka na mke wake, na mimi pia sitoki na mke wangu, lazima uhakikishe kuvunja hiyo mila ili uweze kutoka na mwenza, kwa sababu hakuna ndoa yenye furaha bila muda wa furaha. Lazima kuwa na muda wa quality, na muda wa quality haiwezekani umekaa na wakwe, umekaa na kanisani na waumini wenzako, umekaa na watoto, umekaa na muda wa quality time ya marriage ni muda ambao unakaa mke na mume. Mimi ni Mchaga, naambiaga rafiki zangu na ndugu zangu wengine kwamba ile December huwa sio quality time, ile sio couples time, kwa sababu mnaenda unakutana na wakwe, mke wa mdogo wako, mke wa baba mkubwa, nini, mnakaa tena, mnafika mkiwa wengi kule, wanaume wanalala kwingine, wanawake wanalala kwingine, hapo nasema tulikuwa na muda mzuri.
Shangazi.
Ule ni muda wa ndugu, sio hata muda wa familia, maana you don't even have time na familia yako wewe mwenyewe. Then ni vizuri baada ya ule muda wa jamii ambao ni mzuri, ni vizuri kuwa na muda wa mke na mume. Kama utamaduni wenu. Kuna utamaduni wa tulikozaliwa, lakini lazima kila ndoa ijitengenezee utamaduni wao kuwa na quality time hivyo.
Okay, tukirudi kwa kaka Mwando, mnafikiri semina hiyo ambayo huwa mna utamaduni wa kuiandaa imeleta faida mahali?
Kwa kweli tumeona matokeo makubwa sana. Kwanza tumepata testimony nyingi sana za wanandoa wengi kuweza kurudiana. Hiyo ni namba moja. Ndoa yani wengi sana, sio ndoa 2, 3 wala 4 ambazo zimeweza kurudiana kutokana na vitu hivi ambavyo tunavyofanya. Lakini pia imeweza kuleta uchochezi mkubwa kwa wale ambao walikuwa wamekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu. Yani umekaa mchumba kwenye tutafunga ndoa, tutafunga ndoa, lakini hawafungi. Wamefunga ndoa. Kuna watu wengi sana wamekuja kufunga ndoa kutokana na hizi couples clinic, kwa sababu wanaona jinsi ambavyo wanandoa wanavyofurahiana, wanandoa wanavyoishi, wanandoa wanavyozungumza, inawavutia. Nasema bora na mimi pia nihalalishe ndoa yangu, niwe na huyu mwenzangu ili tuweze kuendelea na maisha, tuwe kama hawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina manufaa makubwa. Ndio maana tunasisitiza sana kwamba sio tu wale wanandoa ndio wanatakiwa waje, bali hata wale ambao wana mpango wamekaribia kuingia kwenye ndoa. Uchumba wao ni rasmi, pengine wameshakwenda kwa mchungaji au wameshakwenda, Wameshavalishana pete au familia zote mbili wana taarifa nao.
Wameshavalishana pete.
Kwa hiyo na wenyewe pia wanakaribishwa ili waweze kujifunza kwamba huko hiyo katika safari ambayo wanayoelekea imekaa ina picha gani. Yes.
Haya, Couples Clinic ndio kitu ambacho ndo habari ya mjini. Itafanyika siku ya kesho, tarehe ya 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2026.
Ndio.
Kwa nini mlipanga siku ya wanawake duniani?
Tulipanga of course siku ya wanawake duniani ni mmojawapo katika wanandoa. Ili tuweze kuwa boost na kuonesha kwamba wanandoa pia, mwanamke pia anastahili kupewa nafasi. Basi tukachagua sehemu ya siku hiyo ya kwao, ili tuweze kuadhimisha, kwa sababu inaweza ikapita tu free kwenye ndoa, wala hata mwanaume ajui kwamba kuna kitu kama hicho.
Hivi kwa nini wababa hawana tamaduni ya kuwawishi wake zao?
Unafahamu mwanaume kwa nature hajaumbiwa kukumbuka details. Mwanamke ndio ameumbiwa kukumbuka details. Mwanaume anakumbuka vitu general. Kwa hiyo naambiaga mwanamke, unasema anikumbuki mimi kuniwish birthday yake, naambia umuulize hata yeye mwenyewe birthday yake lini, unaweza kuta hajui. Sasa imagine unapambana mtu hajakuwish ya kwako wakati ya kwake yenyewe ameshaisahau.
Haijui.
Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo unabidi kuwa na uwaelewa, alafu sasa kusaidiana kuona umuhimu kwamba bana, mimi naona hichi kitu ni muhimu kwangu, kwa hiyo naomba ukikumbuke. Lakini ukianza kwa lawama inakuwa changamoto sana. Kwa hiyo wengi wanandoa wanakosea approach, lakini ukiapproach vizuri inawezekana.
Inawezekana wanaume akakumbuka kila akakumbuka, inawezekana tena kwa kusaidiana. Lakini ndoa yenye furaha inawezekana. Tunaishi kwenye jamii ambayo inapoteza hiyo test kwamba wanahisi ndoa ni utumwa. Lakini pia wanandoa wengi wanashindwa kuenjoy ndoa zao kwa sababu hawana skills. Hatuzaliwi tunajua haya mambo, tunatakiwa kusaidiwa. Kwa hiyo tuko kuwasaidia watu kwamba waone kabisa kwamba inawezekana kufurahia. Huwa nawaambia watu sehemu pekee ambayo na kitu pekee Mungu alichokitengeneza cha kufurahia hii dunia ni ndoa, alafu baada ya hapo ni mbingu. Sasa unakuwa umekosea, ndoa inakuwa mbovu na mbingu uione. Yaani unakote unatoka bila bila.